Jamani, diet niliambiwa na mke wangu tunakula mlo
Mmoja.
mmoja.
Hiyo diet usiwe
Lakini sa huyo mlo mmoja hautakii ndio usile vizuri. Mbona saizi tumerudi jioni, kuna nyama hapa, hii tibone. Hapa kuna firigisi, kuna samaki, kuna hii ni bamia na nyanya chungu.
nyanya chungu.
Hapa kuna pilipili. Kaagiza kisinia fulani hivi na ugali hapa. Nikila hapa kuna mtu kaniuliza Mwijaku umepungua. Nikaambia ule mlo mmoja utaweza? Ugali wa. Lakini hii ni diet, sio diet.
Diet watu wanakimbia. So yani ni inakuwa kama lifestyle, sio mambo ya diet. Kwa hiyo unakula lakini mlo mmoja.
Ndio diet hiyo manake. Kataa sio diet. Pilipili umeweka nyingi huko. Hiyo itoe hiyo baki. Ha?
Mbona hata sio kali sana. Hiyo kwa ndio kali.
Wacheza zangu wa Dubai mlinilisha mavi yako. Dubai uje nilikula ovyo. Nilijaribu jana nili.
Utaratibu wako.
Dubai nilikula sana. Watu wa Dubai nikija mlo wangu mmoja, mambo ya kunilisha mlo mwingi sana.
Namba tishu.
Sasa pilipili umeweka kali sana.
Ndio nzuri.
Itoe hiyo na nini? Afu umu umekataa pilipili.
Eh.
Mpaka makamasi kutoka. Mzuri sana.
Ndio tamu lakini hii ndo kali pia.
Hiyo sitaki. Na alafu ni mlenda huu. Jamani, faida ya mlenda mnajua? Tupo gorofani tumepumzika. Hala.
Bana Zo TV siku leo nadhani kuwa umeona posti ya Mwijaku jioni hii ya leo, mambo yalivyo bwana. Yeye mwenyewe ameamua kutoa posti akionyesha yupo na mke wake wanapata chakula cha jioni na vitu kama hivyo. Ukiangalia vizuri hapo unaweza kuona kabisa jinsi ambavyo anazungumza kuhusiana na mlo mmoja ambao anakula, lakini Dubai pia alivyokula kwa wingi sana. Lakini unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo ndugu yetu Mwijaku jinsi ambavyo anazidi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri sana. Mke wa Mwijaku alimjibu Juma Lokole kuhusiana na swala zima ambalo alizungumza kwenye mitandao ya kijamii, na watu wakajiuliza inakuaje na hichi kikoje, au maswali yakawa ni mengi sana. Unaweza kujiuliza vipi, lakini ukweli ni kwamba tunajua kabisa kuwa kuhusiana na Mwijaku wale wadada ambao walipigana bado haijathibitika kuwa ni Mwijaku kweli au ni nani mwingine. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinawapa watu kichwa, kwa sababu Mwijaku wako wengi. Mke wa Mwijaku alisema kuwa Mwijaku wako wengi, hawajui ni yupi huyo. Basi wa kwake ni maarufu, ndo maana watu wote pia wamemwelekea Mwijaku ambaye ni maarufu, lakini ukute kuna watu wengine ambao wapo behind the scenes. Sasa unaweza kuona namna gani mambo yalivyo. Sasa ukweli ni kwamba umeona wakiwa wanakula chakula kwa pamoja, lakini za ndani kabisa watu wanasema kuwa wameamua tu kuyamaliza kifamilia na kurudi kwenye media pia na kuzungumza na jinsi ambavyo wanazungumza ili asipate aibu. Unajua kabisa kuwa akiwa na aibu kama ile, makampuni pia wanashindwa kuinvest kwake. Sasa unaweza kuona namna gani mambo yanavyokuwa kwenye mitandao ya kijamii bana. Ukichafuka kidogo makampuni pia yanasepa, kwa sababu kuna makampuni yanasimamia haki za wanawake, kuna makampuni yanasimamia vitu mbalimbali na vitu kama hivyo. Lakini kwa Baba Levo yeye imekuwa tofauti kabisa. Yeye ameamini kuwa mke wa Mwijaku hajaondoka kwa sababu ya lile gorofa la B1 point something, naweza kusema hivyo. Sasa unaweza kujiuliza ni ukweli au ni uongo, lakini kwa sababu Baba Levo ni mtu wa karibu sana na Mwijaku, unaweza kukuta ametulia. Lakini yote kwa yote ni kuhusiana na swala kama lile. Mwijaku na Baba Levo pia walikuwepo sehemu moja juzi kati hapa, sio mbali sana, yani kama jana hivi walikuwa pamoja na walikuwa wanaonyesha video yao moja wakiwa wamebeba mizigo kwa pamoja wanaenda kutua mahali, lakini ile ilikuwa ni tangazo ambalo walikuwa wametengeneza. Lakini wakati wanatengeneza lile tangazo, unaweza kukuta Mwijaku na Baba Levo walikaa chini na kuyazungumza, bana, ni ukweli, lakini usinichapie sana mzee baba, kwa sababu tunajua haya makampuni ambayo tunafanyia utaninyima ugali mzee wangu. Sasa hayo ni mambo ambayo yanaweza kuzungumzika kifamilia zaidi na zaidi, na mimi pia naamini hivyo, na kilichotokea kishatokea. Sasa hivi tunasubiri kuona polisi wakichukua hatua, lakini pia mheshimiwa waziri pia alishatoa tamko kuwa lile litakuwa hivi litakuwa vile. Tunasubiri kuona likichukuliwa hatua, na mimi yangu Macho nasubiri sana tena sana ili nione je, ni kipi ambacho kinaweza kuwa happen kitaa hicho. Bwana, hii ndiyo Zoa TV. Nadhani kuwa hapa kila wakati kila muda tunadondosha story kali sana. Endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tuhakikishe kuwa familia hii inakuwa na nguvu pamoja na wewe, alafu tunaweka mambo yanakuwa poa sana hapa ndani ya studio za Healing FM. Ni mambo yanakuwa fresh sana. Bwana, moja kwa moja kutokea popote pale ambapo nipo na hakikisha kuwa unapata story, haijalishi uko wapi. Zoa TV tumehakikisha mambo yanakuwa fresh sana tena sana. Bwana, tulia hapo ulipo, tulia hapo ulipo. Hii ndio Zoa TV.